Yezai bwana, mchongo ni mchongoma na mchongo unachoma. Sasa karibu tena chimboni, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa na make line kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa leo bwana, kwenye pitapita zangu huko nilipita kipande cha Instagram na nikakutana na video ambayo imepostiwa na dadake Diamond Platnumz, hapa namaanisha Esma Platnumz. Sasa Esma aliposti katika ukurasa wake wa Instagram video ambayo inaonyesha yupo kwenye mjengo fulani hivi ambao ndo unaanza kujengwa, yani kama umefikia kwenye umejengwa, ila kuna hatua fulani ambayo umefikia ila bado haujamalizika, haujapigwa bati, haujapigwa ile wenyewe wanasemaga nini, lafu flow, haujapigwa hata niru, yani bado ni mjengo ambao haujamalizika kwa ujumla, tunaweza tukasema hivyo. Sasa Esma Platnumz aliposti hii video clip ambayo ikimuonesha yeye akiwa kwenye huo mjengo, alafu akaandika kwamba dada T ana mambo huyu, inamaanisha mtoto wake ambaye aliyekuwepo katika hiyo video ambapo alipokuwa akionekana na vitu kama hizo. Sasa baada ya Esma Platnumz kuposti hiyo video clip, nikaona kuna wadau kibao pale wakashuka katika uwanja wa comments na kushusha comment zao. Kila mtu alikuwa anatoa comment yake ambayo anafikiria yeye katika kichwa chake. Mtu wa kwanza alikuwa ni Dulivani. Dulivani alipita pale na akasema caption tushajiandikia wenyewe kichwani, Esma Platnumz. Alafu baada ya kuandika hivyo Dulivani, nikamwona Esma Platnumz akaja pale na kumjibu Dulivani akasema, Dulivani uje upange, sio daa hapa. Alafu akaweka vimoji vya kucheka. Nikaona mtu wa pili kucomment ni alikuwa anaitwa Zabra 7576 ambaye yeye aliandika hivi, Esma Platnumz na mimi nataka chumba, nimechoka kupanga. Nikamwona Esma Platnumz akaja na akamjibu huyo dada ambaye anafahamika kwa jina la Zabra akasema hii inapangishwa, yangu ndo bado suni. Inamaanisha huu mjengo ambao Esma Platnumz ameweza kuuposti ni mjengo wa kwake tu atakuwa ameujenga, au ni mjengo wa mtu ameujenga yeye amesimama tu kama dalali, kwa sababu akasema huu mjengo bwana unapangishwa na vitu kaa hizo. Kwa hiyo hayo ndo yanayoendelea huko Instagram na kuhusiana na ndugu yetu dada yake Diamond Platnumz, bidada Esma Platnumz kutupostia mjengo. Wanazengo wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na mjengo ambao Esma ameweza kuposti. Wengine wanauliza kwamba ni mjengo wake au ni aje ni aje. Sasa Esma Platnumz bado yeye mwenyewe hajatujuza ni mjengo wake au ni aje ni aje. Lakini pia baada ya Zabra kucomment na kujibiwa hivyo huu mjengo unapangishwa, nikamwona Juma Lokole mwenyewe akasema mambo hayo. Esma Platnumz akaja pale akamjibu, wewe tena njoo basi tuwe majirani, naanza kujenga ile nyingine. Kwa hiyo hii ndo nyumba ya ambayo Esma Platnumz ameweza kujenga, ila nyumba hii yeye amejenga kwa ajili tu ya kupangisha. Lakini pia anasema kwamba kuna mjengo mwingine kwa mujibu wa comments ambayo ameweza kumjibu Juma Lokole, amemwambia kwamba wewe tena njoo basi tuwe majirani, naanza kujenga ile nyingine. Kwa hiyo kuna mjengo mwingine ndugu yetu Esma Platnumz anatarajia kuudondosha baada ya mjengo huu kukamilika. Kwa hiyo unalipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube kuhusiana na mjengo mzima. Hebu twende tukaitazame video clip ambayo Esma aliweza kushare na sisi siku ya leo katika ukurasa wake wa Instagram. Hii hapa.
Pala hili.
Mwalimu, mimi nafanyaje?
Haya. Ondoka.
Ya tuondoke tu.
Utashuka hapo utaanguka tayari.
Siwezi kuanguka, nafanya tu hivi. Umeona?
Tayari.
Wewe.
Basi kama nyie mtaki mimi nishuke, mimi nabaki hapa.
Sasa huo ndo mjengo ambao Esma Platnumz aliweza kuuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuibua hisia nyingi sana kwa mashabiki na wadau kibao ambao wanamfuatilia yeye na kwa watu wengine marafiki na hata pia watu wake wa karibu pia nimeona wameweza kuja kucomment. Kila mtu amecomment vile ambavyo yeye anavyofahamu. Wewe msikizi wangu, unalipi la kuniambia kuhusiana na mjengo ambao bidada Esma Platnumz ameweza kushare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram? Ila unaambia kwamba mjengo huu bwana ni mjengo tu wa kupangisha, yani sio kwamba mjengo wake wa kuishi yeye mwenyewe. Sasa tupate picha ama pata nega Kuhusiana na mjengo ambao atakuwa ameujenga yeye mwenyewe bidada Esma Platnumz, ambao ndio utakuwa mjengo wake wa kuishi. Kama mjengo tu wa kupangisha au nyumba ya kupangisha ipo kama hivi, je, nyumba yake ya kuishi itakuwa kwenye hali gani? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC niita Vida Mswahili, Vida Mswazi, inakuwa vyedi zaidi ukiniita mwanasheria kutokea kukwetu Swahilini. Ni follow kule Instagram kama Vida Mswahili, ili mradi kupata yale maujanja mengi sana ambayo yanayoendelea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, ni sauti ya Batibovu hapa nazungumza. Vitu ntintiri ntitiri, vitu ntantara ntantara.